Kwa hiyo mke wangu,
Be mume wangu.
unakula nyanya mbichi bila kupika? Mimi nilijua unataka kufanya kachumbari.
Mbichi yani hapa mume wangu ndo una enjoy hatari. Kilichokosekana chumvi tu.
Ah, kwenye chumvi hapo.
Ah, mume wangu kweli.
Na hivi vitunguu pia.
Vyote hivyo vinaisha.
Shikamoo brother.
Huo ni aibu, mtu mzima na midevu yako unamwamkia mwanaume mwenzio.
Mke wangu, duka. Kuna mgeni?
Kapela yuko wapi?
Ah, mimi Kapela sijamuona na wala sijui yuko wapi. Kwani kuna tatizo gani?
Unamficha kwa sababu ni rafiki yako, si ndio?
Brother, mimi sijui chochote yani. Sijui chochote. Yaani kiukweli mimi sijui hata yuko wapi.
Kapela nimemtafuta kila kona lakini sijamuona. Na kwa sababu wewe ni rafiki yake lazima utakuwa unajua yuko wapi. Niambie, Kapela yuko wapi?
Mara ya mwisho mimi Kapela nimemwacha akiwa yuko nyumbani kwake. Kwani kuna tatizo gani brother?
Mnajifanya mnafichiana, nyinyi ni wajanja, si ndio hivyo eh? Huyo ni nani?
Huyu ni mke wangu.
Katika tumbo lake kuna nini?
Huo ni ujauzito wangu.
Sasa uchunge sana huo ujauzito. Pindi nitakapokuja tena, usije ukanilaumu kwa chochote kitakachotokea katika ujauzito wa mkeo.
Sawa.
Mungu ameenda wapi?
Mimi hata si.
Kwani nani yule?
Mke wangu. Tulia kwanza, nitakwambia.
Kwa nini umeniua? Hivi unajua Kapela yuko wapi kwa wakati huu? Dada, umemuua baba, umeniua mimi. Kwa nini ulimsikiliza mama? Wewe Mungu ndo atakaye kuua.
Unajua nimemaliza ujuzi wangu wote na rada zangu zote kwa jua wale watu, lakini nimeshindwa kuwajua mpaka sasa, na sijui wale akina nani ambao wamemchukua, lakini watu wa kuwasumbua ni wale wale akina Mayuki na Fabi ambao ni marafiki zake Kapela. Huenda Mayuki na Fabi wakawa wanajua siri ambayo imejificha. Nilianza kwa Mayuki, nimejaribu kwenda kumchunguza lakini anasema hajui, lakini nahisi bado wale watakuwa tu wanajua. Sasa basi, mimi nitaendelea kumsumbua Mayuki mpaka aseme, ila wewe na kuachia kazi ya kwenda kumsumbua Fabi. Huenda na yeye akawa anajua. Kwa hiyo wewe ukamsumbue Fabi, mimi nitamsumbua Mayuki. Hawa watu wawili hawa lazima watatupa jibu kamili.
Nitalifanyia kazi.
Tumia akili yako, tumia ujuzi wako wote, ili mradi kulifanikisha hili. Kwa hiyo utakuja kunipa mrejesho.
Sawa.
Daja, tumekwisha. Tumekwisha Daja. Mimi akanitokea ninavyoongea na wewe, Nia ni mzima, amenitokea nyumbani kabisa.
We Oliva, unachokiongea unamaanisha au umekurupuka katika usingizi?
Ninachokiongea nina uhakika nacho. Nimetoka sasa hivi, kanitokea na ameongea na mimi uso kwa uso, na akaniambia nina muda mchache tu na mimi pia nitakufa. Nataka niue ni Mungu. Dajira, tumekwisha dadaja, tumekwisha.
Mbona kama unanichanganya Oliva? Inawezekana vipi Nia awe uhai na wakati Nia ameshakufa? Na tuna uhakika Nia kafa na Nia hawezi kurudi kwa njia yoyote ile. Oliva, Oliva usinichanganye. Yaani nina mambo mengi sana yananivuruga kichwa.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nia kanitokea uso kwa uso. Sielewi.
Oliva, sasa kama wewe utakufa ndo tunakufa sisi wote. Mimi nina wazo. Hapa inabidi tuende kwa Mama Wanda. La sivyo tuende kwa Kahambwela. Mambo yashakuwa mazito. Mimi sitaki kufa sasa hivi.
Utakaloona ni sawa.
Umekutea asubuhi asubuhi kwa mganga. Hivi wewe mwanaume mbona ni mshirikina kiasi hicho?
Ndio. Huu mguu unauona safari kwa mganga mama, wala hujakosea.
Hivi ni Ibra mume wangu, unataka mimi niongee na wewe mara ngapi? Au unataka nizungumzeje? Nimeshakwambia kuwa ili jambo achana nalo. Mbona hutaki kunielewa eh? Nimeshakwambia kuwa wewe ni mweupe. Hakuna kitu chochote ambacho unachokijua, lakini hutaki kunielewa. Sasa basi kitachokukuta usimtafutie balaa mimi. Umenielewa wewe?
Tamika, nafahamu kuwa mimi ni mweupe, tena mweupe pei. Sina chochote ninachokifahamu kuhusu haya mambo. Na ndio maana natafuta watu wenye kujua, wenye sayansi ya haya mambo. Sasa unakuwa unanitia wasiwasi na mashaka, kwa nini unakuwa unaelekea kifua ile jambo, unaelekea kifua? Nashindwa kujua kwa nini unayafanya haya yote, kwa sababu mimi na wewe ndio watu tunaopata tabu mundani. Sasa inakuwaje leo hii unakuja kuona mimi ni mtu mbaya ambaye natafuta suluhu kwenda kwa waganga? Naomba uniweke wazi, kuna kitu gani ambacho unakifahamu?
Nimeshakwambia achana nalo, nitalishughulikia mwenyewe. Wewe ni mwanaume gani usiotaka kunielewa lakini? He.
Vipi, umekuja tena? Kwani kuna tatizo gani?
Nimekuja tena kwa sababu sijamaliza kazi na wewe. Kapela yuko wapi?
Kapela mimi sijamuona. Nimemtafuta kote, yani sijamuona.
Kwa hiyo unaendelea kunificha. Nilikupa kazi ya kumtafuta Kapela kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hiyo mpaka leo umeshindwa kuifanya hiyo kazi, si ndio? Oh. Kwa sababu umemficha Kapela. Sasa ule ujauzito ambao uko kwa mkeo naondoka nao. Ukimpata Kapela niletee, alafu nimrudishie mkeo ujauzito wake.
Mama, kama ni mvua hii ni ya mawe, na kama ni mawimbi hii ni machafuko ya tsunami. Oliva amenifuata nyumbani, anadai kwamba amemuona Nia wangu wangu, yeye na Nia macho tu macho, ana kwa ana. Mama, tunaumbuka, hali imeshachafuka mama, tunafanyaje hili?
Mama, ni kweli kanitokea uso kwa uso na akaniambia nina muda mchache na mimi Mungu ataniua. Mbaya zaidi, ninaamini ameshakufa. Imekuwaje? Sielewi mama.
Mimi nijua mmekuja na jambo kubwa, kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Weni na amani, ili swala nitalimaliza mimi mwenyewe, wala lisiwasumbue. Na kama kweli lipo hilo swala, Nia nitamalizana naye mwenyewe. Nendeni kwa amani.
Sawa mama.
Kwa hiyo ndio hivyo dada yangu, maana mimi nimejaribu mara nyingi sana, lakini hataki hata kunisikia. Sielewi hata tunafanyaje hapa.
Tamika, kila siku nakwambia wewe unafuata mipango ninayopanga mimi. Yule mwanaume wako tayari ashaonekana ni jasiri na anaonekana ni jeuri. Sasa sikio la kufa huwa halisikii dawa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Yule alikuwa anampa jeuri, sasa hivi tushamweka katika kiganja chetu, hivyo hana uwezo wowote wa kutusumbua sisi. Njia ni hii ni moja, yule anapaswa auawe. Au unaonaje Tamika? Haukubaliani na mpango wangu?
Amna dada, nimekubali na mpango wako uko sawa.
Huo ndio wanamke mdogo wangu. Unajua unapokuwa katika chama chetu haitakiwi kukaa kizembe, inatakiwa ufanye kazi kwa juhudi, toa kafara kwa sana, mwaga damu kwa wingi ili uweze kupandishwa cheo. Au wewe hutamani kuja nafasi niliokaa mimi? Kwa sababu mimi na ratiba kupandishwa cheo, na nikitoka mimi inapaswa uingie wewe Tamika.
Hakuna mtu anayekataa vitu vizuri dada. Kama mipango ndio iko hivyo, sawa tu, hakuna shida. Kwani ni mamangu mzazi mimi yule?
Yanga zule.
Simba zule.
Inaonekana chakula kitakuwa kitamu sana leo mke wangu.
Karibu sana mume wangu.
Asante sana.
Pole na majukumu.
Unajua kila muda unavyozidi kwenda ndio majukumu yanazidi kuwa magumu sana, mpaka nazidi kuchanganyikiwa, sijui nini cha kufanya.
Usihofie, katika kila utafutaji hapakosi changamoto. Kwa hiyo ni sehemu ya utafutaji. Kikubwa kumuomba Mungu na kuongeza juhudi pia.
Nashukuru kwa kunipa matumaini.
Ninavyotaka mimi ndio itakavyokuwa. Ninavyotaka mimi ndio itakavyokuwa. Ninavyotaka mimi ndio itakavyokuwa.
Wewe vipi? Wewe vipi wewe? Una shida gani? Mke wangu. Wewe vipi?